Uhali gani mtazamaji, natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa hizi za mbiu ya KTN, ni kujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Naam, moja kwa moja tuking'oa nanga tuzamie hili ambapo shirika la kitaifa la kutetea haki za binadamu KNHCR limeitaka mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuharakisha na kutoa taarifa ya uchunguzi wake kuhusu utumizi wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi dhidi ya waandamanaji wa Azimio la Umoja, ikiwemo mauaji na kuwajeruhi waandamanaji. KNHCR vilevile ilielezea kughadhabishwa kwake na utumizi wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi pamoja na kamata kamata za vilevile licha ya baadhi ya waandamanaji kuendeleza maandamano hayo kwa amani na kuheshimu sheria.
The Kenya Constitution in Article 25 guarantees the right to freedom from torture and other cruel, inhuman, and degrading treatment or punishment. The Commission has received reports of torture and abuse, wanton beating of persons, even after surrender, indiscriminate tear gassing of residences and schools, and there have been heart-rending images on mainstream media and social media platforms, clearly showing the involvement of uniformed police officers in the wanton and brutal attack of defenseless members of the public at all times. Breaking into homes, as was seen in Kisumu and other places, and affecting improper arrests while dispensing brutality and torture infringes upon the rights of citizens and violates their dignity and sanctity of their private spaces. The Commission calls on the police and other security agents to conduct arrests in a lawful and respectful manner, adhering to established procedures and respecting the rights and individuals and dignity of individuals. The Commission also urges the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to hasten its investigations into the allegations of torture and ensure perpetrators face appropriate legal action.
Na tukisalia kwenye masuala yanayoambatana